Siwezi, sitaki.
Unataka kufanya nini?
Yaani siwezi, mambo ya mziki siwezi. Tuache wakina Simba, wakina Zuchu, wakina Nandy, lakini mimi kuimba hapana.
Huwezi kuimba.
Astaghfirullah, siwezi. Astaghfirullah.
Nani alikushauri mambo ya kuimba?
Ah bana, unajua watu wakitaka kutoa kwenye ramani wanakuingizia vitu vingi sana. Wa mwanangu sikia, unajua ukiimba unakaa wewe, ukichana utaua. Kwa hiyo bana,
Mambo ya kujazana hutaki tena.
kujazana maskini pinikie, nilikuwa nafanya zangu biashara zangu vizuri. Unajua madini yanatema. Kuna muda unajua ukijazwa sana unajikuta madini yanatema yo yo.
Mwana has billion Nai anakwambia mziki anamwachia Diamond Platnumz na Zuchu peke yake. Hao wawili tu ndo watu ambao anawaachia mziki, na kwa mjibu wa kile ambacho anakizungumza Official Nai, anakwambia mziki alisukumwa na wajazaji, wale watu ambao wana tabia kumwambia mtu, unajua ndugu yangu, yani wewe ni noma sana, uwezo wako ni wa hali ya juu. Anakwambia kwamba hao watu walimpoteza naye pia akapotea. Mimi baada ya kuweza kuisikia hii nikasema do, kumbe kuna watu ambao wanaingia kwenye vitu kwa sababu ya kuambiwa na watu. Of course anakwambia kwa jinsi ambavyo inabidi maisha yawe, kubali kusimamia misimamo yako, usisimamie misimamo ya watu ambayo inakuwa imewekwa na watu wanaizungumzia. Simamia misimamo yako, angalia plan zako, yale ambayo umesha set wewe kama wewe, then ndio ufanye, sio kile ambacho anakizungumza wao. Naye anakwambia kuna watu ambao walimjaza sana, ikafikia hatua akajiona kama anajua sana, na baada ya watu kuweza kumjaza sana, ikafikia hatua akaona kama anajua sana, amegundua kwamba njia aliyopita haitoi, njia aliyopita haitoi. Kwa hiyo naye anakuambia kwamba kwa sasa hivi masuala ya mziki no, sio sehemu yake, na anawaachia watu wengine akina Diamond Platnumz na wengine ambao tayari wao njia imetoa. Na mimi kazi yangu, kwa sababu nilikuwa namsogeza mwana has billion karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, imenibidi tu nikwambie hivyo. Nai ametangaza rasmi kuachana na masuala ya mziki. Yeye na mziki haviwezekani, hawawezani, hawaendani. Na alipoanza mziki alikuwa amepelekwa kule na kelele ama shauri za mashabiki. Nitaendelea kuwasogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. We endelea kwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Siwezi, sitaki.
Unataka kufanya nini?
Yaani siwezi, mambo ya mziki siwezi. Tuache wakina Simba, wakina Zuchu, wakina Nandy, lakini mimi kuimba hapana.
Huwezi kuimba.
Astaghfirullah, siwezi. Astaghfirullah.
Nani alikushauri mambo ya kuimba?
Ah bana, unajua watu wakitaka kutoa kwenye ramani wanakuingizia vitu vingi sana. Wa mwanangu sikia, unajua ukiimba unakaa wewe, ukichana utaua. Kwa hiyo bana,
Mambo ya kujazana hutaki tena.
kujazana maskini pinikie, nilikuwa nafanya zangu biashara zangu vizuri. Unajua madini yanatema. Kuna muda unajua ukijazwa sana unajikuta madini yanatema yo yo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.